Mfuatiliaji wetu wa Mvumo TV, tunaendelea kuvuma na tunaendelea kukupa habari zote ambazo unazipenda. Na moja kwa moja kwenye michezo, kuna rekodi ambazo hazijavunjwa mpaka sasa tunavyozungumza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo rekodi hizo zipo nyingi sana, na sisi tutakupa baadhi ya rekodi ambazo zipo na zinaendelea kuishi mara baada ya klabu soka ya Yanga kubeba ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu hapa. Na rekodi ya kwanza ni klabu soka ya Tabora United inabaki kuwa timu pekee ambayo iliingia kwenye uwanja kucheza mchezo wa ligi kuu ikiwa na wachezaji 8 pekee, na tunakumbuka ni mechi dhidi ya klabu soka ya Azam FC. Lakini rekodi ya pili, klabu soka ya Yanga inashikilia rekodi ya kushinda mabao 5 katika kila mchezo kwenye mechi 4 tofauti za ligi kuu ya Tanzania bara kwenye msimu mmoja, na kama utakumbuka ni ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya klabu soka ya Yanga, akaja akashinda magoli 5-0 dhidi ya klabu soka ya JKT Tanzania. Lakini pia nyingine ni ile ambapo walishinda magoli 5-0 dhidi ya klabu soka ya KMC, na akaja akashinda tena magoli 5-0 dhidi ya klabu soka ya Ihefu Mbogomaji. Lakini rekodi ya tatu ni kwamba mchezaji wa zamani wa Yanga Mohamed Hussein, namzungumzia Machinga, anaendelea kuwa mchezaji pekee aliyefunga magoli 26 katika msimu mmoja. Rekodi yake bado haijavunjwa. Lakini pia rekodi ya nne, Yanga inashikilia rekodi ya kucheza michezo mingi mfululizo wa ligi kuu bila kupoteza, nazungumzia unbeaten ya 49 hivi. Lakini pia rekodi ya tano ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi inashikilia rekodi ya kutorejea uwanjani kipindi cha pili mpira, nazungumzia kwamba mpira kwa pani kwenye mechi ya Kariakoo Derby baada ya kufungwa magoli 3-0 na klabu ya soka ya Yanga kipindi cha kwanza. Lakini pia rekodi ya sita ambayo inabaki bila kuvunjwa ni ile ya klabu ya soka ya Simba inashikilia rekodi ya kushinda mabao mengi, magoli 6 kuanzia ligi ilipoanzishwa mwaka 1964 kwenye mechi ya Kariakoo Derby. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba anashikilia hiyo rekodi bado hajawahi kuvunjwa. Na rekodi ya saba, klabu ya soka ya Yanga inashikilia rekodi ya kutoa ubingwa mara nyingi zaidi, mara 30 mara baada ya msimu huu hapa kuweza kubeba ubingwa tena wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka kwamba Yanga ana vikombe 30, klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi vikombe 22, na klabu ya soka ya Mtibwa Sugar anafuata pale akiwa na vikombe 2. Lakini pia rekodi ya nane, klabu ya soka ya Yanga wanashikilia rekodi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara mara tatu, nazungumzia back to back katika awamu 4 tofauti, wakitoa ubingwa wa 23, 24 itakuwa awamu ya 5. Lakini pia utakumbuka kwamba hiyo back to back ilikuwa ni kutoa ubingwa mwaka 1968, 1969, 1970, 1971 na 1972. Lakini pia kuna ule msimu wa mwaka 1991, msimu wa mwaka 1992 na msimu wa mwaka 1993. Lakini pia kuna msimu mwingine wa 1996, 1997, 1998. Lakini kuna msimu mwingine wa mwaka 2015, mwaka 2016 na mwaka 2017, na msimu ambao sasa upo karibu hapo 2022, 2023, 2024. Zote hizo klabu ya soka ya Yanga wamekuwa wakitoa ubingwa kuanzia mwaka 1968 mpaka sasa hivi. Lakini pia rekodi ya tisa ni kwamba Yanga wanashikilia rekodi ya kumaliza katika nafasi ya pili za juu zaidi kunako ligi kuu ya Tanzania bara mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Yaani kwamba klabu ya soka ya Yanga wanashikilia rekodi ya kumaliza nafasi mbili za juu zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Lakini pia kuna baadhi ya misimu klabu ya soka ya Yanga ilikuwa hoe hoe kiuchumi, lakini waliweza kumeneji na kumaliza msimu ndani ya top 2. Umeona bwana, kuna kipindi klabu ya soka ya Yanga washasafa sana kwenye upande wa uchumi, lakini walikuwa wanapambana na kumaliza katika nafasi ya pili. Vipi timu yako bwana, wakiwa hoe hoe kiuchumi, wataweza kumaliza nafasi ya pili au ndo tutaona nafasi ya 4, nafasi ya 5, na mambo yawe kama hivyo? Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Ni baadhi ya rekodi tu ambazo hazijawahi kuvunjwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Mpaka sasa hivi. Lakini pia rekodi kubwa zaidi ni ile ya klabu ya soka ya Tabora kuingiza wachezaji 8 kwenye mechi ya ligi kuu ambayo bwana hajavunjwa kabisa. Na wewe endelea kutufuatilia, hii hapa ni Mvumo TV. Mimi naitwa Godson Jackson, lakini pia weka maoni yako hapo chini na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mambo yatakuwa bam bam.